Barabara, ahlan wa sahlan. Waswahili wanasema maji ya bahari yakija kujaa hujaa kinyelenyele, na yakijaa huwa ni vifijo na vigelegele. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututakabalia na kutujalia pumzi kuweza kuwanda hewani. Bila yeye hatuwezi kuwanda hewani. Aliote wanasema hakuna mtu usiokuwa na usuli. Kwa hivyo ukiniita kaka Okello Kevin sitakubaregeza. Leo shajara yetu ina mambo tumbitumbi. Tunaendeleza uchambuzi wa riwaya ya Chozi la Heri ambayo imeandikwa na Daktari Assumpta Matei. Tulianza na sura ya kwanza Jumapili iliyopita na watazamaji wengi wakaomba tugusie gusie, tutoe muhtasari wa sura ya kwanza. Baada ya sura ya kwanza tutakuwa tunaingia katika sura ya pili. Kwa hivyo leo hii tutakuwa tunatoa muhtasari wa sura ya kwanza na vilevile maudhui pamoja na wahusika. Kwa hivyo mwanafunzi, ikiwa uko nyumbani, naomba usalie papo hapo, upachike guu kwenye guu jingine, unasema mkao wa rubaa. Mbali na uchambuzi wa riwaya Chozi la Heri, tutakuwa na sehemu ya mshairi, na anayetupambia sehemu ya mshairi ni Salome Wairimu, mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya Segero Adventist kule Eldoret, Uasin Gishu. Nimesema na mamake kuomba idhini ya kucheza shairi hili. Ni ule wimbo maarufu wa Corona. Kumbuka nyimbo zote ni fasihi simulizi, ndipo nikaliita shairi. Sitaki kusema sana, mniite Chiriku. Ilivyo kawaida, majifya huwa matatu. Studioni ninao wenzangu, karibu nami ni mzee mzima ndugu Francis Wangome. Salamu alaikum bwana Wangome.
Alaikum salam ndugu Kevin.
Kuna binti mmoja anaitwa Gadoni, anasema ulimfunza, ni mhudumu katika uwanja wa ndege kule Mombasa.
Aha. Naam. Aha.
Alinipa salamu akasema nikusalimu, anasema ulimfunza, sijui ikiwa unamkumbuka, anaitwa Gadoni.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Gathoni eh?
Alikuwa mwanafunzi wako.
Lakini jina jingine hilo la pili angetaja ndio tujue.
Unajua siku hizi hawataji majina bwana, hawataji majina yote. Akisema Esther ni Esther.
Ni fahari yetu kusikia kwamba kunao wanaotazama na wako katika uwanja wa ndege.
Naam. Naam. Habari za leo bwana.
Nzuri zaidi.
Tumekuwa na mvua ya kidindia inanyesha bila kikomo.
Mvua imekunya sijui kuanzia saa ngapi mpaka jana, kwa tangu jana bado bado bado.
Naam. Na bado inakunya. Sijui mtazamaji aliko hali iko vipi, watakuwa wanasema nasi kupitia 0739110544 ndio laini yetu ya rafa.
Na naam.
Vilevile tunaye studioni ndugu Lunani Evans.
Naam.
Bwana Lunani, habari za leo?
Naam. Nashukuru Mungu anasaidia.
Nimefurahi kukuona bwana.
Kimya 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 kingi, lakini tumepatana tena.
Hujaja peke yako, nimekuona ukiwa na wenzako.
Ninaye nimekuwa sijatembea peke yangu leo.
Sijui ni mwanao.
Mwana wa rafiki yangu anasema kwamba nataka kuwa mtangazaji, kwa hivyo nikamwambia sasa twende studioni basi kuona kuna kaaje.
Nashukuru sana bwana mtangazaji. Naam. Naam.
Naam.
Vile nakushukuru sana kwa kuja kushiriki kwenye kipindi cha leo. Tulikuwa nao kwenye kile kipindi kingine ambacho wengi walikupongeza sana bwana. Ni fahari kubwa sana.
Naam.
Nashukuru, asante.
Kupongezwa ni nadra sana.
Bila shaka.
Kwa hivyo naomba mshikilie papo hapo tupate shairi ambalo nimesema ni wimbo na nikasema kwamba nyimbo zote ni fasihi simulizi, vile vile ni mashairi.
Naam.
Kwa hivyo mwelekezi, ikiwa shairi la Salome Wairimu liko tayari, naomba tulifyatue alafu tuendelee na uchambuzi wa Chozi la Heri.
Ugonjwa huu kwa jina la korona ulilipuka Walijaribu wawezavyo, lakini juhudi zao hazikuweza kufua dafu. Hivi majuzi Wakenya tulihuzunika kwa kusikia eti korona hatimaye imewadia. Rais wetu Uhuru wa Kenyatta naye akatupasha kuwa janga limetufika. Alitupa nazo njia za kujikinga na kuwasihi Wakenya wote wazitilie maanani. Mambo mengi yalisitishwa humu nchini na pia safari zote za ndege zikakatizwa. 15 na mwezi ni wa Machi itakuwa kumbukumbu miongoni mwa wanafunzi. Shule zote ikiwemo za msingi, za upili na hata vyuo navyo havikutengwa. Wanafunzi na hasa watahiniwa walirudi manyumbani, ingawa shingo upande. Lililobaki ni kumsihi Mwenyezi Mungu atuhurumie, angalau atuondolee janga hili. Uoi, uoi, Mola twakuomba tuepushe na janga hili. Uoi, uoi, Mola twakuomba tuepushe na janga hili.
Hongera, pongezi Salome Wairimu. Walimu, mbona msimpigie makofi jamani?
Hongera sana sana, hongera.
Salome, hongera kwa kazi nzuri, shairi nzuri bila
Hongera Salome, najua
Naam.
shaka.
unatutazama mahali ulipo.
Naam.
Mamake anatazama kipindi. Unajua nikimpigia Jumatano kuomba ruhusa, najua shairi kama hili lazima uombe ruhusa kwa sababu mtoto hajahitimu miaka 18.
Na elimu je? Naam. Naam. 18 bila shaka.
Sasa nilimpigia simu kuomba ruhusa nicheze wimbo huu, akakubali kwamba nicheze.
Naam. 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 Wairimu uko katika darasa la sita eh?
Darasa la sita, darasa la sita, Segero Adventist Eldoret, Uasin Gishu.
Naam eh? Hata
Bila shaka ni wimbo ambao unaendana na wakati ambao tuko ndani, kwamba corona bila shaka imeleta maafa mengi sana, vifo, kuna wagonjwa wengi, unaangalia kwamba imeathiri mpaka uchumi wa taifa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo mtoto kwa umri ule kuimba kitu kama hicho bila shaka anastahili kupewa hongera.
Naam. Naam.
Naam.
Sisi tutamtuza.
Naam.
Tutamtuza.
Kwa hivyo atarajie simu ya Spotlight.
Tutawasiliana naye. Naam.
Na atarajie simu kutoka
Ile
Najua mkurugenzi sasa amemtazama.
Spotlight. Naam, naam. Naam.
message tumezoea.
Na pia naam.
Naam.
Ile message tumezoea.
Naam.
Naam.
Bila shaka utaona.
Naam.
Lakini
Asante.
Hongera sana.
sio simu, sisi gushi.
Naam.
Simu halisi.
Sawa.
Naam.
Sisi hapa hatutoi ahadi ya uongo.
Naam.
Unakumbuka juma lililopita tumekwisha wasiliana na wale ambao waliweza kupata tuzo na bila shaka wamezipata.
Naam. Na wamenijuza akiwemo Bongo Mataza wamekwisha pokea tuzo zao kutoka Spotlight.
Naam. Naam, Robin pia kutoka bila shaka.
Naam. Sisi hatubahatishi, wanavyoona studioni, studio imepambwa kwa matopa ya vitabu.
Naam. Naam.
Matopa ni vitabu vingi.
Naam.
Naona vitabu Kurunzi ya Insha, Kioo cha KCSE, kuna Spotlight Quick Revision, kuna Spotlight English Activities, na fauka ya hayo kuna kamusi zaidi ya kamusi.
Kizungu.
Lunani, mara mwisho kusoma kamusi ya Kiingereza ama kutumia kamusi ya Kiingereza ilikuwa lini?
Naam. Baba kidato cha 4.
Kidato cha nne. Bwana Ngome, mara mwisho kutumia kamusi ya Kiingereza?
Naam. Huitumia sana wakati kuna tafsiri, naangalia neno ya Kiswahili na Kiingereza, maana lazima uangalie kote kote.
Naam. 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 Mimi husoma kamusi kila siku, kamusi na Biblia kila siku.
Ninayo. Naam. Naam.
Mtazamaji, hii ndio kamusi tunayokuonesha. Najua hujaiona.
Inaitwa CC.
Hii ndio kamusi ya Kiingereza.
CC. CC.
Inatumiwa na watu wote, hususan shule za upili na vyuo vikuu. Wale maprofesa wanatumia hii.
Naam. Kamusi mpya zaidi ndio kubwa zaidi kutoka Spotlight.
Naam. Kutoka Spotlight. Ndio kamusi kubwa duniani
Naam.
Naona imeidhinishwa na KICD.
na KICD. Na si rahisi kitabu kuidhinishwa na KICD.
Bila shaka kwa matumizi, bila shaka kwa
Kazi, kazi.
Kwa hivyo unaweza kukimbia dukani.
matumizi. Naam.
Bwana Ngome, umekuwa na bei, wasije wakaponzwa wakienda madukani, umekuwa na bei ya kamusi hii.
Naam, eh? Bei rahisi sana hapa.
Naam.
Spotlight wamejaribu kuangalia kwamba hasa kipindi kama hiki na baadaye ni 1000 712 pekee.
Naam. Inaitwa Advanced Learners Dictionary, 9th edition, yani toleo la 9, imechapishwa na shirika la Spotlight.
Dictionary, naam, La 9 Pota hiyo bila shaka.
Kwa hivyo wakienda madukani atapata, na wale ambao wanashiriki kwenye kipindi tunawatuza.
Naam, naam, inaitwa Collins
Naam.
bila shaka.
Sasa kabla hatujasema sana, kuna swali ambalo lilikuwa limeulizwa na nani? Limeulizwa na Oigara Jeremiah kuhusu utala, maana ya utala na maudhui ya utala.
Naam.
Naam. Lakini kabla ya kujibu swali hili la Chozi la Heri, naomba utoe jibu ambalo swali ambalo ulikuwa umeuliza tarehe 23 na mpaka leo hatukupata mshindi.
23. Naam.
Ulikuwa umeuliza watambue tashbihi wanazojua kurejelea chakula ambacho ni baridi sana. Na wengi walisema kwamba chakula ni baridi kama maiti. Na mimi nikaona kwamba hakuna mantiki pale. Kwa hivyo naomba utoe jibu kwa kifupi, alafu nitoe jibu la swali langu, alafu tujibu swali hili la utala.
Na asante sana ndugu Kevin.
Naam.
Tarehe 23 tuliuliza swali ambalo lilikuwa jepesi sana. Tukauliza, unapoelezea ubaridi wa kitu kama vile chakula ama chai, utasema ni baridi kama nini? Ajabu ya maajabu, kuna waliotuambia kwamba chakula hiki ni baridi kama maiti.
Naam.
Sa swala linabaki pale pale.
Naam.
Tangu lini binadamu akawa anaweza kuoja ama kula maiti?
Naam.
Haiwezekani.
Kwamba hakuna mantiki.
Na hakuna mantiki katika kujibu swali lile.
Kwa hivyo majibu yalikuwa yapi bwana mwalimu?
Tulihitaji ya rahisi sana, baridi kama barafu.
Naam. Naam.
Hivyo tu.
Naam.
Naam.
Nashukuru sana.
Bila shaka.
Sasa mimi naomba nitoe majibu ya swali ambalo niliuliza mwenyewe.
Naam.
Juma lililopita nilisema hivi kwamba kuna bwana mmoja ambaye alikuwa kandawale, yani dereva wa gari moshi ama treni. Gari moshi ndio ulikuwa mfumo wa kwanza kabla ya kufikia treni. Treni ndio ile ambayo haitumii moshi. Nikasema kwamba akiwa katika mwendo wa kasi alitahamaki, yani alishtukia kwamba aliyekuwa mbele alikuwa mtoto wake mvulana ama wa kiume. Kwa hivyo hali zikawa mbili kwamba angefanya nini. Hali zikawa mbili kwamba apite na mtoto wake ili anusuru waliokuwa kwenye treni ama gari moshi, ama atumie breki za dharura, zile emergency brakes, ili kumwokoa mtoto wake, ili kunusuru walio katika treni, na pamoja na, ili atumie emergency brakes ama brakes za dharura. Nikiwa angetumia breki hizo basi angeua waliokuwa kwenye treni pamoja naye mwenyewe. Sasa ungekuwa wewe ungefanya nini? Majibu niliyopokea kufikia leo, ajabu ni kwamba hakuna aliyegonga ndipo. Niliuliza kwamba ungekuwa wewe dereva wa treni ungefanya nini? Upite na mtoto wako uokoe walio ndani, ama utumie emergency brakes, zile brakes za dharura uwe walio ndani? Jibu lilikuwa hivi, ungesema tu nisingefanya chochote, ama ungesema hakuna. Hilo ndilo jibu. Wengi walisema kwamba apite na mtoto wake aokoe walio ndani kulingana na sheria driving. Huo ni ukiukaji wa Ukristo au ubinadamu. Kwa hivyo jibu lilikuwa nisingefanya chochote, au ungesema tu hakuna, ama ungesema ningebaki katika njia panda. Hayo ndio yaliyokuwa majibu. Hakuna aliyegonga ndipo.
Lakini hata hivyo
Na ni
Katika
kaka
mjanja kweli. Ni mjanja kweli.
Ukristo huwezi kusema kwamba apite na mtoto wake.
Naam.
Katika Ukristo huwezi kusema apite na mtoto wake. Lakini sheria driving ama uendeshaji inakuruhusu.
nusuru moja angamiza moja.
Naam. Naam.
Sawa.
Naomba uulize swali la leo tunapokwenda mapumzikoni. Swali la leo.
Naam, katika swali la leo tunauliza vivyo hivyo na tunahitaji mantiki hapa kwamba kuna misemo mingi tu ya nahau ambapo tungependa utueleze mtu aliaga dunia utatumia misemo gani kumrejelea?
Naam. Naam.
Mtu aliaga dunia utatumia misemo gani kumrejelea? Tuma kwa kutumia nambari.
0739110544. Hiyo ndiyo laini yetu ya arafa. Hilo ni swali la wanafunzi wa shule za msingi. Kwa hivyo wanafunzi wa shule za upili msijibu.
Naam.
Tukirudi nitawapa swali la shule za upili na viwango vya juu.
Za pili.
Tunapiga tani saumu, tunarejea hivi punde na uchambuzi wa Chozi la Heri.
We create young men through a pageantry, beauty pageantry, and then out of them we create youth environmental ambassadors. These are the people to sit within the board, within the UN Summit environmental programs, and represent the face of the future for the nation.
This week on Elimu ni Nguvu, we venture into the exciting world of Latin dance as we highlight the Kenyatta University Salsa Club graduation.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi Mawimbi ya Lugha. Ni fahari sana kwamba mnasema nasi, nitakuwa napunguza arafa zenu. Tukienda mapumzikoni, ndugu Wangome amekupa swali la shule za msingi. Kwa hivyo sikiliza swali la shule za upili na vyuo vikuu, kwa sababu kuna tuzo mbalimbali. Kwa hivyo tunatoa maswali tofauti. Swali ni hili: katika maisha kuna nyani wa aina mbili. Nyani wa tapo la kwanza, makundi la kwanza, ni wale ambao hukaa juu ya miti wakila matunda na kurusha maganda chini. Alafu nyani wa aina ya pili ni wale ambao hukaa chini ya miti wakiwa wamekunja mikia na kuangalia wale walio juu, wakiuliza wale watashuka saa ngapi, na wale wa juu huwa hawashuki. Kwa hivyo toa fasiri yako, ueleze nyani wanaokaa juu ni nyani wa aina gani au ni binadamu wa aina gani, na nyani wanaokaa chini ya miti ni nyani wa aina gani. Nataka majibu. Jibu maswali kwa hekima na busara. Nitachagua yule ambaye atakuwa ametumia hekima na busara. Majibu ni mengi, lakini nitachagua mwenyewe yule ambaye atakuwa amejibu kwa hekima na busara.
Naam.
Ndugu Lunani na Bwana Ngome,
Naam.
Naam.
naomba tuanze moja kwa moja na uchambuzi wa Chozi la Heri.
Naam.
Tuanze kwa kujibu swali ambalo liliulizwa. Anaitwa nani? Anaitwa Mwalimu Jeremiah Ongera.
Naam.
Anauliza utala ni nini na je, kuna maudhui ya utala katika Chozi la Heri? Naomba tuanze.
Bila shaka unapozungumzia utala ni hali ya mume mmoja kuwa na wake zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili.
Naam. Naam.
Kwa wazungu wanasema polygamy, ile polygamous marriage.
Naam.
Na unapoangalia katika riwaya ya Chozi la Heri ni kwamba hali hii ipo kwa sababu ni kwamba unapata kwa mfano kama yule Ridhaa, babake Ridhaa, yasemekana kwamba alikuwa na wake 12.
Naam. Yule mzee Msubili,
Naam.
Mzee Msubiri, babake Ridhaa,
Mwimo Msubili. Naam, naam.
Mwimo Msubiri.
alikuwa na wake 12 wafuasi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni mojawapo tu ya kwamba utala upo.
Naam. Naam. Naam.
Na unapoangalia katika jamii za Kiafrika za sasa, jambo hili bado lipo mpaka sasa.
Naam. Naam.
Na katika jamii katika kitabu hiki cha riwaya ya Chozi la Heri na jamii za sasa, kumbuka kwamba fasihi au fasihi ya andishi huwa ni kioo cha jamii.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapopata kwamba unapozungumzia utala inaashiria yale ambayo katika jamii ya kisasa.
Naam.
Na katika jamii ya sasa ni kwamba mtu ambaye ana wake wengi pale kule kijijini anapewa heshima. Anapewa heshima yake.
Naam.
Unaangalia vile vile kuna mhusika ambaye aliolewa kama mke wa nne.
Naam. Yule Pete. Pete.
Aliolewa kama mke wa nne.
Naam.
Kwa hivyo pia ni udhui la utala.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limekita mizizi katika kitabu hiki kuashiria kwamba masuala haya yako katika jamii ya sasa.
Naam. Naam. Na naomba wanaopiga simu tafadhali msipige simu, tumeni arafa. Tumeni tu arafa. Nitasoma arafa zenu, msipige simu tafadhali. Bwana Ngome, kuhusu swali hili unasema nini?
Naam.
Kuhusu maudhui ya utala, maana ya utala na maudhui ya utala.
Na
Ndugu nani amekwisha fafanua.
naam,
Akasema kwamba utala ndio zile familia ambazo huwa na wake, kwa mfano mwanaume ana wake wengi, ndio utala, zile polygamous families.
bila shaka. Sasa lile neno mitara likawa limegeuzwa kuwa utala katika dhana hiyo, sasa hali hiyo, na alivyoeleza sina jingine la kuongeza zaidi ya hapo, amegonga ndipo.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Hivyo ila nina swali bwana Okello.
Maana kwamba pia wale watazamaji ambao wanatazama sasa hivi tutaenda tukichambua, tutakuwa tukiwaelezea sasa ni ukurasa gani.
Naam. Naam.
Sasa ameeleza tu moja kwa moja kwamba yule mzee Mwimo Msubiri alikuwa na wake 14, na wawili,
Naam. Naam. Naam.
Ukurasa wa 8.
samahani, 12, na vile vile alikuwa na watoto wengi tu, lakini sana si swala la watoto, ni wale wake.
Naam. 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 Na ajabu ni kwamba huyu mzee Msubili hakupenda kukutana na wake wake asubuhi, wake zake asubuhi.
Naam.
Kwamba kukutana na mke asubuhi kulikuwa kungemsababishia mkosi.
Naam.
Kwa hivyo hakuruhusu wanawake kukutana naye asubuhi.
Kwa hivyo ni taasubi au ni dhana
Hayo tutayaona baadaye.
Ni kama ni imani ya
ya ushirikina? Ni imani kwamba
Imani ya utamaduni.
Kiafrika.
falsafa yake tu.
Kuna watu kama hawa katika jamii, hawezi kukutana na mwanamke asubuhi.
Ama akitembea kutana na panya barabarani basi safari imekwisha.
Hata ni naam, kwamba anaahirisha safari. Kuna hivyo ndivyo mzee Mwimo Msubili alivyo, kwamba hawezi kukutana na wanawake asubuhi.
Na
Alafu ajabu ni kwamba wale wanawake wanampikia uji asubuhi.
unapoangalia katika kitabu hiki ukurasa wa 8 nasema kwamba baba yake yasemekana alikuwa na wake 12
Naam. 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 Naam.
12
Naam.
yasemekana.
Naam.
nasemekana
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba huenda walikuwa zaidi.
zaidi.
Naam. Kawaida ya Kiafrika. Kawaida katika bara la Afrika.
Wale ndio 12 ndio waliokuwa
Naam. Naam.
Hao ndio wanajulikana na serikali 12, kuna wale ambao hawajulikani na
halali waliojulikana. Naam.
Naam.
serikali.
Mfano halisi wa kuku denja. Kwa hivyo naomba tuanze na muhtasari wa sura ya kwanza.
Naam.
Kuna mtazamaji aliomba tutoe muhtasari.
Naam.
Naomba tutoe kwa kifupi alafu tuingie katika sura ya pili. Muhtasari wa sura ya kwanza, wahusika na maudhui tafadhali.
Na msisahau kwamba kuna wale walikuwa wameuliza kuhusu wahusika.
Alafu tuingie sura. Naam.
Kwa hivyo tutajikita zaidi katika swala la muktasari na kuhakikisha kwamba pia tumetaja wahusika. Maana wengi wanauliza haya maswali, wanauliza huyu ni nani?
Naam. Naam.
Anahusishwa na nani?
Naam.
Alikuwa akifanya nini?
Naam.
Na katika ushauri wetu, mashauriano na ndugu yangu hapa, tulikuwa tunaona kwamba wale wahusika si wengi bali ni watangulizi tu katika nini ile sura.
Naam. Naam. Naam.
Tuliona kwamba katika sura ya kwanza inatanguliza kwa yule Ridhaa ambaye anaonekana kuwa ndiye mhusika.
Naam. Na Bwana Ngome, naomba nikukate kalimu.
Naam. Naam.
Walimu wamepiga kelele kuhusu huyu mhusika.
Naam.
Unatoa D, D unaongeza H. Itabidi uondoe.
Naam.
Kwa sababu ukibadilisha katika fasihi wataandika hivyo kwenye KCSE.
Ridhaa.
Wanadoa nini? TH.
Umeondoa D ile da ukaongeza TH. Ukasema Ridhaa. Kwa sababu wataandika hivyo kwenye KCSE unavyotamka.
Oh. Oh, baada ya nini?
Ridhaa, D
Ridhaa.
Oh, Litha.
da ile D, D H.
Oh, VH, Litha.
Umeweka TH.
Sawa.
Ridhaa.
Sawa.
Inakubalika.
Naam. Kwa sababu watahini wataandika hivyo kwenye KCSE na waseme Wangome ndiye alisema.
Sasa la la mimi sikusema hivyo.
Na kwa hivyo Ridhaa.
Naam.
Naam.
Sasa huyu mhusika ndiye mhusika mkuu
Naam.
Naam.
ambaye anaonekana katika utangulizi wetu, ambaye anaonekana kwamba anakuwa katika yale mawazo, yale mawazo ambayo yamemuingia, naonekana kwamba amejisahau yeye mwenyewe, anagonga na kurudisha ile mikono nyuma.
Naam. Mm-hmm. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunamuona kwamba anasimulia katika dhana ya nini ya wa mawazo, unatuonyesha hali halisi ilivyompata na akawa mwenye mwingi wa mawazo, na tunamuona pale amesimama kwenye uwanja ambao umeteketea, familia yake imeangamia, mpaka anaketi mpaka kwenye majivu ya mabaki ya mkewe pale.
Ile mtiririko wa mawazo. Naam. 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 Kwamba anatazama majivu yale makovu. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo sasa tunaona kwamba yule ni hali ambayo ni ya kutatanisha zaidi, ni riwaya ambayo inaanza na hali ya huzuni zaidi.
Naam. Naam. Kwamba familia yake iliteketea, baadhi ya watu wa familia yake waliangamia.
Ni hali ya kutotamanika na binadamu mwenye akili lazini kama mimi na wewe na watazamaji wetu.
Naam. Naam. Ndugu Lunani, unasema nini kuhusu muhtasari wa sura ya kwanza tunapoingia sura?
Naam.
Unapoangazia muhtasari wa sura ya kwanza kwa asilimia fulani, mwandishi anapotufungulia sura ya kwanza anatufungulia kwa kumbukumbu za Ridhaa, kwamba Ridhaa anajaribu kujikumbusha mambo yalivyokuwa, kwamba kabla maafa haya hayajampata ni kipi kilikuwa kimetendeka pale mwanzoni, kwa sababu unapata kwamba sasa anakumbuka vyema,
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo huyu ni mhusika ambaye alikuwa anajaribu kuyavuta mawazo yake kwamba kabla ya swala hili kutendeka ni kipi kilikuwa kimetokea.
Naam. Naam. Huyu anauliza watoto wa Ridhaa ni wangapi? Mtamjibu sasa hivi ama asubiri uchambuzi?
Asubiri uchambuzi, atapata jibu lake.
Asubiri, asubiri.
Anauliza watoto wa Ridhaa ni wangapi? Hajataja jina. Naam.
Na unapata kwamba tunapoendelea ni kwamba katika ile kumbukumbu ya Ridhaa, anapojaribu kuvuta ile kumbukumbu yake, anakumbuka jeshi la kunguru.
Naam.
Jeshi la kunguru.
Naam.
Katika jamii ya Kiafrika, kunguru ni ndege ambaye huwa ni wa bahati mbaya,
Naam. Naam.
Naam.
Na ile jeshi la kunguru ni jazanda.
ni jazanda.
Naam.
Kwa nini mwandishi akaamua kutumia jeshi la kunguru na sio kunguru mmoja na si
Naam.
Naam.
wawili?
Naam.
Naam.
Kwa hivyo walipotua katika paa ya maktaba yake pale nyumbani adhuhuri,
Naam. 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 Naam.
kunguru kwa mara nyingi ni ndege ambaye huwa anatembea kote kote, na ametua.
Naam.
Kwa nini adhuhuri?
Naam.
Kwa nini adhuhuri? Kwa hivyo kuna bahati mbaya ambayo inaletwa na kunguru hawa,
Naam.
Naam.
lakini utapata kwamba alipoizua ama alipoyazua ile mawazo yake, mkewe akampuuzia juu, akamwambia kwamba inakuwaje daktari
Naam. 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 Naam.
Mzima kama wewe.
mzima kama wewe? Dhana kwamba huyu Ridhaa licha ya kwamba alikuwa msomi, alikuwa mtu ambaye ana ule
Naam. Naam. Uhafidhina ule
lakini bado kuna dhana ya ushirikina ama ule wa Afrika, anaamini mila na tamaduni na desturi za Kiafrika,
naam, kwamba anaamini mambo ya naam. Kwa hivyo kuna maudhui ya ushirikina ama imani.
ya imani zake.
Naam.
Kuna yale maudhui ya ushirikina ambayo yanaletwa na huyu kunguru.
Naam.
Kwa hivyo baada ya kumwambia mke wake kwamba huenda Hii ni mbiu ya mgambo na huenda kukawa kuna jambo.
Naam.
Naam, imelia.
Matumizi ya lugha.
Naam.
Naam.
Matumizi ya lugha.
Naam.
Naam.
Methali.
Naam.
Mke wake kwa ucheshi
Yule anaitwa Terry.
Kwa
Teri akapuuza
Terry.
ucheshi tu.
Naam.
yale, akamwambia inakuwaje daktari kama wewe kuamini ushirikina katika ushirikina.
Naam. Naam. Kwa hivyo haya yote tunayoona ni kama taashira ya mambo ambayo yalitokea baadaye.
Naam, eh?
Bila shaka kiashiria kwamba
Naam, kama kiashiria. Naam, kile kiangaza mbele.
ule ujio jeshi la kunguru ni ndege wengi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo pengine mwandishi alitaka kuashiria kwamba yale ambayo yangemfika mhusika Ridhaa yalikuwa makuu
Naam. Naam. Kwa hivyo ujio wa kunguru na milio ya bundi tunaweza kusema kwamba iliashiria yale maafa ambayo yalimpata.
na milio ya bundi si bure, si bure.
Na ni kweli kwamba unaona Waafrika wengi hasa sisi tulikuwa wadogo pale, ni kusema kwamba ukisikia milio ya budi, wengine hata kulala katika vitanda vyao, walihamia kwa wazazi wao.
Naam. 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 Naam.
Mtu mzima wa darasa la 6, 7 hivi unakuta hataki kulala kule mle kitandani.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba ukisikia mlio wa budi fanya hivi, tia chumvi kwenye moto.
Naam. Naam.
Sijui nyinyi mlikuwa mnaambiwa vipi?
Ehe. Naam.
Ama majibwa yakilia, kuna kule kupokezana ile milio ya majibwa kama wanaogani mashairi.
Naam. Naam. Naam.
Unasikia wuu, wuu, unasikia upande huu na upande ule mwingine.
Naam. Naam.
Sasa milio kama hiyo ndio mwandishi anatucholea ile taswira kwamba ni dhana ambayo tuko nayo sisi wa Afrika.
Ehe. Naam. Naam. Naam.
Maana pia mwandishi mwenyewe natumai ni Mwafrika pia, na anatuchorea hali halisi ya jamii.
Naam. Na hutazama kipindi sana, Daktari Matei hutazama kipindi sana.
Naam. Naam, na ni hali.
Sasa naomba nisome harafu. Huyu anasema anaitwa Skola Nyahiri, kidato cha 4, Mbagathi High School. Jibu ni nyani aliye juu ni tajiri na yule aliye chini ni maskini. Nyani aliye chini huwa maskini akingoja tajiri awe maskini ili awe tajiri, lakini tajiri hashuki. Shukran sana Skola kwa kutazama kipindi. Huyu anasema nini? Harafa zinaingia kwa mpigo, nitakuwa nazipunguza.
Naam.
Naomba tuingie katika sura ya pili sasa.
Kabla hatujamaliza sura ya kwanza, tumeiangazia tu
Ungependa naam.
Wahusika.
kwa ule muhtasari wa juu, na unapata kwamba yule mhusika baada ya Teri kuyapuuzia yale maswala, mamake Ridhaa pia anatambulishwa kwetu kama mhusika katika sura hii,
Naam.
Naam.
na anatambulishwa kama mhusika ambaye anazua dhana ya ule ubabadume katika jamii ya Kiafrika kwamba mwanaume hafai, ni haramu kwa mwanaume kuwa mtu wa kulialia.
Naam. Naam. Kwamba mwanaume hafai kutoa machozi.
Mwanaume hafai kutoa machozi, tabia za kutoa machozi ni tabia za kike.
Naam. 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 Na nakumbuka zamani zilikuwa tunaambiwa kwamba mwanaume hafai kukaa jikoni.
Kwa hivyo bila shaka
Kwamba hata mimi nilikuwa nafukuzwa jikoni. Kwamba achia dada zako na mamako akae jikoni.
haitakiwi. Na unapata kwamba kuna sababu za kwa nini mwanaume hafai kukaa jikoni.
Naam. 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 Naam.
Sababu ni za wazi tu, lakini sasa
Naam. Kwa nini ndugu Lunani?
kwamba huenda, unajua akina mama zetu na wale wakati wanapika, pengine huenda bahati mbaya akateleza.
Naam. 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 Naam.
Bahati mbaya akateleza, akaketi vibaya.
Naam. Naam.
Alafu wewe mtoto wa kiume ukamchungulia mzazi wako wa kike, mzazi wako mamako.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa ni kama ni laana kwako.
Naam. Naam.
Ndio maana walikuwa wanaambia watoto wa kiume ondokeni.
Naam. Naam. Huyu anasema naitwa Thadeus, darasa la 6, jibu ni marehemu ama hayati.
Kwa hivyo
Anasema jibu ni marehemu ama hayati. Huyu anasema mimi ni Santos, mwanafunzi wa darasa la 8, jibu ni kwenda jongomeo au kufuata njia marahaba. Nashukuru sana.
huyo ni mwandishi wa insha huyo.
Huyu anasema kipindi ni kizuri, lakini hasemi anaitwa nani, anasema tu kipindi ni kizuri. Huyu anasema Lydia Sifuma kutoka Kitale, niko kidato, ameandika kitato cha kwanza, jibu ni hakuna nyani asiyepanda mti.
Asamehewe.
Huyu anauliza mkewe Ridhaa alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Kevin.
Tutatanguliza, eh? Hebu
Tumekwisha taja tukasema Terry,
Mkewe Ridhaa ni Teri,
twende
anaitwa Terry.
tushajibu.
taratibu, eh?
Naam.
Kama wale watazamaji wetu ambao wanafuatilia.
Naam.
Mkewe alikuwa anaitwa Teri.
Naam.
Na Teri ni nani? Ni mkewe nani?
Ridhaa.
Ridhaa.
Naam.
Haya, kisha tuna Mzee Kedi.
Naam.
Tuna Mzee Kedi ambaye alikuwa jirani aliyemsaidia Ridhaa kupata nini?
Naam. Naam. Kupata shamba. Shamba.
Shamba.
Pale mahali ambapo alihamia.
Yeah, bila shaka.
Naam.
Naam.
Pia kuna huyu mhusika ambaye anaitwa Mwangeka ambaye alikuwa ni mwanawe Ridhaa.
Naam. Naam.
Unaona, eh?
Naam. Kwa hivyo naashiria tuende mapumzikoni, utakuwa unaeleza zaidi.
Haya, pia naam.
Huyu anasema anaitwa Moses Njoka, mwalimu shule ya wasichana ya Kathera Meru. Nikitamka vizuri mwalimu, nikikosea niambie.
Naam, Kafera.
Mrekebishe.
Na Kathera Meru.
Kafera.
Nyani wanaosakini juu ya miti na kuchuma matunda wanalinganishwa na wale mabwanyenye walioko nchini wanaofaidi kwa mali maridhawa bila kuchoka wala taabu yeyote, na wale nyani walio chini ya miti na kungojea waangushiwe matunda wanalinganishwa na adinasi ambao ni wachochole na wanategemea kidogo au mabaki kutoka kwa matajiri. Hawa ni wananchi wanaokwama katika ufakiri wa hali ya juu.
Kwa hivyo wale nyani wa juu ni wale COVID, wale nani walikuwa na pesa za corona.
Naam. Huyu anasema ni Stacy kutoka Uasin Gishu. Jibu ni piga dunia teke. Mwelekezi umesema twende mapumzikoni? Anasema twende mapumzikoni. Kwa hivyo acha twende mapumzikoni. Tukirejea ni sura ya pili.
Ni ya leo, ni ya leo, biashara ya mitumba ni ya leo.
The ban on the sale of second-hand clothing, otherwise known in Kenya as mitumba, is herewith lifted.
Mitumba nafikiri ile mtumba inayokuja nafikiri haikusimamishwa kwa ajili ya corona.
Hapo kuna watu wengine on the ground wanazuia hii mambo ya mtumba ili wakulie faida zaidi.
Kwa wakati mtumba imeguzwa ni kama kuguza tumbo ya maskini.
Tunataka sasa kurudisha biashara zetu. Tutafungua tukiwa tumejadiliana na tumekubaliana.
Nikiangalia mtumba unapopakiwa kule nani kule UK ama kule China mpaka ije ifika hapa, nafikiri mdudu wa corona hawezi kuwa ndani.
Ni ya leo, ni ya leo, biashara ya mitumba ni ya leo.
We create young men through a pageantry, beauty pageantry, and then out of them we create youth environmental ambassadors. These are the people to sit within the board, within the UN summit environmental programs, and represent the face of the future for the nation.
Senate will use all means to end revenue stalemate, Senate Speaker Kenneth Lusaka assures Kenyans. Machakos Governor Alfred Mutua launches campaign for 2022 presidency bid. In our Mitumba feature story tonight, Chris Sambu interrogates why it could take months before business returns to normalcy. 83 more test positive as Kenya virus cases hit 35,103.
Hey darling, wewe ndio Sasha?
Tuliongea kwa simu. Nyumba iko wapi?
Ah, nyumba ndio hii.
Ofisa, mi hata sijui nianzie wapi.
Kwa hivyo sasa nataka nisaidie vipi? Hmm? Nikupatie time uende usome mashida zako kama mtihani afu uje uniambie ama?
Mtalala ndani nyinyi wote. Jo, upuzi wenyu. Niko hapa nikifanya kazi, nikijaribu kufika level ya Candy Crush ya 400.
Watch Janjaruka, you will enjoy it. If not, ndarudisha bundles.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ambayo ni ya mwisho, kipindi kiwa Mawimbi ya Lugha, kipindi mbashara. Harafa naona ni nyingi. Huyu anasema ni Velma kutoka Busia, kidato cha pili, huko ndio nyumbani. Shukran sana Velma kwa kutazama kipindi. Anasema nyani wa juu ni tajiri, bali wale wa chini ni maskini. Asante sana. Huyu anasema mimi ni Kipchirichiri kutoka kaunti ya Baringo. Kipindi ni boa sana. Anasema ni boa sana.
Hamna neno.
Anasema kipindi ni boa sana. Shukrani sana.
Nafikiri alikuwa na dharura ya kuandika eh. Naam.
Huyu anasema anaitwa Karisa kutoka Malindi.
Aha.
Hasemi kitu.
Naam.
Nashukuru sana Karisa.
Asante.
Anafuatilia kipindi eh?
Aha.
Huyu anasema nimekwisha soma hiyo. Huyu anasema Michael Otisa Juma, darasa la pili. Anasema kutoka kaunti ya Kitui,
Mtomo, jibu ni hayati. Darasa la pili kweli?
Kidato cha pili nafikiria.
Amesema darasa la pili.
Kidato cha pili.
La pili ama kidato cha pili.
Kidato cha pili, darasa la pili bwana atakuwa na uwezo mkubwa sana.
Kidato cha. Huenda ni kidato cha pili.
Anaweza kujibu.
Na kama darasa la pili huyu ni profesa huyo.
Darasa la pili wanaweza.
Naam. Atakuwa na uwezo mkubwa sana.
Naam.
Huyu ni profesa bana.
Wewe anasema marehemu darasa la saba, hataji jina.
Lakini tulisema misemo.
Naam. Wewe anasema nini huyu? Anasema jibu langu ni anaitwa Profesa mtarajiwa Dominic Maina. Shukran sana Dominic.
Dominic Maina.
Anasema jibu la swali viwango vya juu. Nyani wanaokaa juu ni viongozi ambao daima hutaka kubakia mamlakani daima na kuwaongoza wengine, na daima huamini methali kuwa aliye juu yu juu.
Juju.
Nyani wakao chini ni wananchi au watu ambao daima wanataka kupata nafasi za uongozi ila hawazipati.
Huyo ni profesa mtarajiwa.
Huyo
Shukran sana Profesa Dominic kwa majibu yako.
Profesa.
Huyu anaitwa Recho kutoka Kevei, kidato cha tatu. Kipindi kiko sawa.
Aha. Naam.
Kevei nadhani ni Vihiga.
Kevea Girls?
Vihiga.
Kevea Girls.
Vihiga.
Shule ya upili ya wasichana ya Kevea.
Naam, ni nzuri sana kwa mashairi.
Aha. Bila shaka.
Aha.
Shukran sana. Huyu anasema ni Mary kutoka Witu. Witu iko wapi?
Witu ni mafikiri ni huko sehemu za
Naam. Huyu anasema naitwa Kiptoo Vincent kutoka anasema Kiptere Boys, kidato cha tatu.
Aha.
Jibu nyani wa juu ni tajiri, wa chini ni maskini.
chini mas. Aha.
Nashukuru sana. Huyu anaitwa John, niko kidato cha 4 katika shule ya Matsengo, napongeza kipindi.
Asante.
Tunashukuru sana. Huyu anaitwa Matthew Chemanga, kidato cha 4. Shukrani sana Matthew. Huyu anaitwa Mwalimu Matalanga nikiwa Eldoret, kipindi kizuri nafurahia.
Asante.
Huyu anasema nyani walio juu wanafananishwa na tajiri na nyani walio chini wanafananishwa na maskini. Ni Dorcas. Shukran sana. Huyu anasema jibu la swali ni kumrejelea mtu aliaga marehemu, ni Dennis kutoka Mombasa.
Naam.
Shukran sana.
Naam.
Sasa naomba tuendelee kwa kifupi na wahusika, alafu maudhui kwa kifupi, sura ya kwanza.
Wahusika. Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo tulishasema kuhusu Mwangeka ambaye ni mwanawe Rithaa.
Naam.
Alapisha kuna Mwangeka ambaye katika hali hiyo hiyo anapoelezewa baba yake anamfananisha ama na yule Mwangeka wa kihistoria ambaye anasemekana kwamba alikuwa akitembea tu, lakini moyo wake uko nje ya kaka la nini la jeshi ambayo imetumika pale.
Naam. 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 Kwa hivyo kuna mbinu rejeshi. Naam. Naam.
Alafu kuna pia mama yake Rithaa ambaye mama yake anaonekana wakati ambapo Rithaa anasimulia kwa kusema kwamba alikuwa anamwambia huu upuzi wa kujifanya majana dume ndio walioubia nini ujasiri, lakini sio nini sio wale watoto wa kike, ndio alikuwa anamaanisha.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kuna huyo mhusika ambaye ni mama yake, na vile vile kuna mhusika mwingine hapa ambaye ni Lile.
Naam.
Lile ni mke wake, ni mke
Naam.
Mkaza mwana.
mkaza mwana wa Rithaa ambaye ni mkewe nani?
Naam.
Mwangeka.
Mwangeka.
Naam.
Naam.
Kisha kuna Beki mjukuu.
Alafu kuna naam, naam.
Mkaza mwana kumaanisha mtoto wa mtoto wangu. Naam, ama mtoto sasa wa, mtoto wa mtoto wake, mke wa mtoto wake.
Kuna
Anasema mke ambaye mke wa mtoto wangu ndiye mkaza mwana.
Naam. Kwa mfano kama sasa wewe ukawa na mtoto wako, tuseme kwamba ndugu Lunani ndiye mtoto wako.
Naam. Naam.
Sasa akiwa ameoa, iwapo
tuseme
Naam.
ameoa yule mke wake, sasa wewe utamuita mkaza mwana kwa sababu ni mtoto wa ni mtoto, ni kama mtoto wako, lakini sasa huyu ameolewa na mtoto wako
Tuseme mtoto wake akioa. Naam. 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 Anaitwa mkaza mwana kwa sababu amekuja kupiga jeki kusaidia sasa mtoto.
bila shaka.
kukaza.
Alafu kuna Tila ambaye pia ni bintie Rithaa.
Naam. Naam. Naam.
Tila ambaye ni bintie Rithaa, ambaye huyu ni yule alikuwa babake alikuwa anasema katika mijadala, alikuwa shiriki kabisa, ni kama Lunani katika mijadala ama wewe unapokuwa katika ile mijadala ya kijamii pale.
Naam. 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 Na alielewa sana historia. Tila alielewa sana historia. Naam. Naam. Naam.
Naam, pia kuna Myunani ambaye anaonekana katika historia. Unakumbuka
Ukurasa wa 6.
Naam.
ukurasa wa 6 yule Myunani.
Naam. Naam.
Yuko pale katika ukurasa wa 6.
Naam.
Kwa hiyo mwanafunzi, fuatilia taratibu wanaposema sura ya 6.
Naam. Naam.
Naam.
Ukurasa wa 6 yuko pale Myunani.
Naam.
Unapata kwamba Myunani huyu si yule Myunani ambaye amewageuza wenyeji kuwa maskwata katika vitovu vya usuli wao. Kwa hivyo amewekwa pale kama yule mtu ambaye anakandamiza yale maendeleo ya Mwafrika wa kawaida.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo amewekwa muhusika, amewekwa pale na mwandishi kuonyesha kwamba huyu ni ambaye ni kizuizi.
Mhm. Mhm.
Naam.
Amekuja kujinyakulia kuzuia yale maendeleo ya Waafrika wa kawaida.
Naam. Naam.
Alafu pia kuna huyu mzee Mwimo Msubiri ambaye ni baba yake Rithaa, ambaye anaonekana ndiye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa na wake 12.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ndiye huyo Mwimo Msubiri. Kwa hivyo utakapoona neno Msubiri ama Mwimo
Naam. Yule akuku danger yule.
Yasemekana Kaka Francis, yasemekana yasemekana.
ujue ni naam. Kana yasemekana madai.
Lena yasemekana.
Naam.
Wale wa serikali ni 12, kuna wengine.
Naam.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hao wanaonekana kuwa ni baadhi ya wahusika, lakini naam.
Kwa hivyo ni mzee hatari sana.
Hatari sana kwa usalama.
Naam.
Alafu pia kuna mzee Shamu aliishi na familia yake. Huyu ni mhusika ambaye anaonekana katika riwaya Mzee Shamu, lakini Mzee Shamu aliishi na hao kabla nyinyi wazungu hawajakuja kuleta ule utangamano.
Naam.
Kulingana na mwandishi, alileta ule utangamano wa kijamii ambao jamii haikuwa na ubaguzi wowote, wewe wa jamii gani ama gani, waliishi pamoja.
Naam.
Huyo ni Mzee Shamu ambaye aliishi, ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa ametoka katika jamii ya Kabirani.
Naam.
Jamii kama vile kuna jamii nyingi katika taifa letu la Kenya, kuna Wakikuyu, kuna Wakisii, kuna Wakamba, hivyo hivyo, lakini wakaishi pamoja.
Naam. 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 Na maudhui ya ukabila yameshamiri sana katika riwaya hii.
Bila shaka.
Bila shaka, bila shaka.
Ukabila kila mahali kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Naam.
Naam.
Na pia kuna huyu Mzee Kedi ambaye alikuwa ni jirani yake Rithaa.
Naam. Naam. Naam.
Na huyu Mzee Kedi, kumbuka kwamba wakati maafa yanapotokea, anashukiwa kuwa huenda ndiye mpagaji wa njama ya kushambulia nini familia hii na kule kuteketeza.
Naam. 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 Naam.
Ni mke wake, inaonekana kupitia kwa mkewe nani, Rithaa, ambaye anasema kwamba anasema anapolia kile kilio, anasema kwamba mbona katufanyia hivi?
Naam. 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 Naam.
Naam.
Kwa hivyo majirani wakati mwingine pia wanaweza kugeuka.
Bila shaka ndio hali inaonekana.
Naam, ndugu Lunani.
Kuna mhusika ambaye namuona hapa katika ukurasa wa 10, anasema kwamba anakumbuka mwanafunzi mmoja ambaye kwa kawaida alipenda kuwachokoza wenzake.
Naam.
Alipenda kuwachokoza wenzake.
Wenzake, naam.
Naam.
Na anasema akamkejeli Ridhaa akamwambia, wewe ni mfuata mvua.
Mfuta mvua.
Mwanafunzi yule akamwambia, hatutaki kucheza nawe. Umekuja hapa kutushinda katika mitihani yote.
Naam.
Wewe ndiwe uliyetuibia kalamu zetu.
Naam.
Kwa nini anamlimbikizia?
Na anamuita mwizi, mwizi.
Naam. Naam.
Anamuita mwizi, naam.
Naam.
Wanapocheza ile michezo ya kitoto ni kama vile mnavyokejeliana
Kwa
Naam.
hivyo walimu,
na kujua sana.
Naam.
tutasema huu ni ubaguzi ama ni maudhui ya ukabila? Kwa sababu amehamia hao wanafunzi ni kama wanajitenga naye, wanasema kwamba amekuja kuleta ushindani.
Ni ubaguzi.
Ni ubaguzi ama ni ukabila?
Ni ubaguzi kwa
Huu ni ubaguzi.
Naam.
sababu si ukabila, kwa sababu hakutaja katika dhana ya ukabila, lakini anasema wewe umekuja kutubia kalamu zetu.
Naam. Naam. Naam.
Ni ubaguzi wa aina yote, uwe ule wa kijinsia ama wa kijamii, lakini hapa inaonekana kama ni ule ubaguzi wa kiumri ambao unajitokeza watoto wanapocheza, na unafaa wapewe ule ushauri na saha kujua kutangamana na kuishi na wengine wanapokuwa shuleni.
Naam. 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 Kwa hivyo mtoto mgeni anapokuja shuleni watu wasimuone kwamba ameleta ushindani,
Anamlimbikizia.
Naam,
Bila shaka
wampokee tu.
naam.
wampokee, kwa sababu kule kuwalimbikizia lawama ambazo huyu ni mgeni tu amekuja,
Aha.
Naam.
ameingia shule anataka kwanza kusoma, mnaanza kumlimbikizia lawama kwa sababu mnaona kwamba kuna hatari.
Naam. Naam.
Kwa sababu unaona kwamba wao waliona ni kama amekuja kuwaletea ushindani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa kipi?
Ama hawakuwa wanashika chochote darasani, kwa hivyo.
Huenda.
Si ndugu, ni kama wale wanafunzi ukiingia katika ama ukienda shule ambayo ni geni kwako, unakuta kwamba hata kama ni shule ya bweni, unakuta kitanda chako kimemwagwa maji.
Naam. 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 Naam.
Wanataka kukuhujumu kwa njia yote ili wakufanye nini?
Naam.
Upotee shuleni.
Kukutesa. Naam.
Wapo. Kwa hivyo ni hali halisi ambayo inapatikana katika shule zetu za msingi ama za upili.
Naam. Naam. Naam.
Wakati hapa wanafunzi wanafanyiana hujuma.
Huyu anasema ni Victor Keti, mtangazaji mtarajiwa, naona kipindi nikiwa Kapsilochoi na kaunti ya Nandi, mwanafunzi kidato cha 3 shule ya upili ya Siwo.
Anatazama.
Shukran sana.
Asante.
Huyu anasema nini? Arafa zinaingia nyingi, kwa hivyo kidogo zinaning'iniza, naomba tuendelee.
Baada ya Ridhaa kulalamika kuhusu yule mwanafunzi, alimshtaki kwa mamake. Kisha kuna mwalimu akaenda asema kwamba baada ya mwalimu kuzungumza na wanafunzi na kuwasisitiza umuhimu wa kuishi pamoja kwa mshikamano, dhihaka na masimango yaliisha.
Naam. Naam.
Ridhaa alipea kwenye anga ya elimu.
Labda uwatajie ni ukurasa upi unaposoma ili
Ya elimu
Ukurasa wa 11,
wasome. Naam.
11.
aya ile iko pale, aya ya pili.
Naam.
Huo ndio ulikuwa mwanzo wa maisha ya heri ya Ridhaa.
Naam.
Mwanzo wake
Maisha ya heri.
Kwa hivyo sasa hata ile riwaya
Ujio wa mwalimu muhusika.
Naam.
ile anwani inaanza kujitokeza moja kwa moja.
Naam.
Ilikuwa mwanzo wa Heri,
Kwamba naam.
Kwanza
Chozi la Heri. Kitabu ni Chozi la Heri.
Naam.
Alafu naam.
safari ya huyu
Kwa
Alafu huyu anasema hivi, muhusika mkuu hapo ni nani? Ni Morris kutoka Kimatuni. Nadhani huko ni Bungoma.
Ridhaa. Ridhaa ni mhusika Akimatuni.
Rithaa, bila shaka ni Rithaa.
Ridha.
Naam.
Ridhaa ni mhusika mkuu.
Naam.
Naam.
Tuendelee.
Aha.
Huyu anasema kipindi kiko sawa, hasemi ni nani.
Asante.
Huyu naye anasema ni Mwalimu Jeremiah Ongera, shule ya upili ya Nyaronde. Nashukuru kwa jibu lenu la utala. Nimekwisha mjibu, ndiye yule ambaye alikuwa ameuliza
Asante.
Mhm.
swali Jumapili iliyopita.
Asante sana mwalimu, eh?
Naam. Huyu anaitwa Michael Otisa Juma, shule ya msingi ya Semea, Kitui, kaunti ya Kitui, darasa la pili. Jibu ni hayati, ndivyo nilivyofunzwa na mwalimu Mtaruki.
Naam.
Huyu anasema pongezi kwa kipindi. Ni Linet kutoka Kirinyaga, kidato cha 4.
Naam, Linet.
Shukran sana Linet.
Asante.
Mhm.
Huyu anasema mwanifu, sielewi anachoandika.
Mhm.
Sielewi anachoandika. Tuendelee tunapohitimisha. Huyu anasema nyani walio juu ni viongozi wanaotumia uongozi vibaya na nyani walio chini ni wananchi wanaosubiri maendeleo pasi kupatikana. Ni Ambani Titus kutoka Mombasa. Shukran sana Ambani ukiwa Mombasa. Huyu anasema tunapata kuwa Ridhaa anapomfikiria Kaisari anajiambia heri nusu shari kuliko shari kamili. Je, kwa nini? Ni Jona kidato cha 4. Umeelewa swali lake?
Aha.
Anasema tunapata kuwa Ridhaa anapomfikiria Kaisari anajiambia heri nusu shari kuliko shari kamili. Je, kwa nini? Ni Jona kidato cha 4 Kitale.
Tutamjibu kwa sababu iko katika sura ambayo inafuata, eh?
Naam.
Sura ya pili, eh? Lakini kabla hapo kuna huyu mhusika ambaye anasemekana,
Na mwelekeza niarifu kwamba tuzungumze kwa kifupi.
naam.
Naam.
Kuna huyu mhusika pia anapatikana pale ambapo anasema kwamba Rithaa anasema kwamba ndiye aliyejenga nyumba yake ambaye inaitwa Mhandisi Kombo, ambaye pia alikuwa na uhusiano.
Naam.
Na ukiangalia kama hata kama ujenzi wa nyumba unaonekana kwamba umetokana na familia bado.
Naam.
Kwa hivyo ni kama ile dhana ya ule ubinafsi bado inajitokeza sana. Hata katika kutoa kadarasi za serikali unakuta kwamba nyumba, mimi ni ndugu yako, nyumba mimi ndiye mhandisi wa nyumba yako.
Naam. Naam. Naam.
Sasa pale kuna mhandisi Kombo pia ametajwa katika sura ya kwanza.
Naam.
Vile vile kuna mhusika ambaye naona kama ni mhusika msaidizi, tusimpuuze.
Naam.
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 Katika ukurasa wa 12, Msumbi, kiongozi mpya.
Na Msumbi, eh? Naam.
Akisema kwamba sasa ameanza kuelewa kwa nini wiki iliyopita vikaratasi vilienezwa kila mahali vikiwatahadharisha kuwa mnagarika baada ya kutawazwa kwa Msumbi.
Naam.
Naam, inaonekana
Sasa naona itakuwa tunaelekeza katika sura ya pili ambapo tuna vita vya kisiasa.
sasa inatuelekeza vya kisi,
Vita vya kisiasa.
Kwa hivyo sema kwamba
naam.
Naam. Naam.
Msumbi, kwa hivyo ni gharika ipi ambayo inazungumzwa ya huyu mhusika
Naam. Naam. Naam.
Naam.
ya Msumbi?
Sasa hiyo nderemo inayolia inaashiria kwamba joho la muda limetupia.
Naam.
Kauli ya mwisho kwa kifupi, kwa kauli ya mwisho, hiyo nderemo inalia inaashiria kwamba tuondoke.
Naam, eh? Usikose kipindi cha Jumapili ijayo papa hapa, waungwana watakuwa wamefika.
Naam. Naam. Ndugu nani? Hiyo nderemo inaashiria kwamba habari za Kiingereza zimekaribia.
Naam. Asante, tutakutana wiki ijayo kuendeleza safari hii ya Chozi la Heri. Asante, inshallah.
Nashukuru sana Mwalimu Wangome na ndugu Lunani kwa kuja kupambanua na kudadavua kipindi cha leo.
Naam, asanti. Naam.
Najua ulikuja na mwanao, tutamweka hewani juma lijalo papo majaliwa.
Sawa.
Naam.
Nashukuru sana ndugu Lunani.
Asante.
Asante.
Mtazamaji, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mwisho. Nashukuru nyote ambao mumechangia na vilevile kutazama kipindi cha leo. Bila nyinyi hakuna kipindi. Tukutane Jumapili ijayo hapo majaliwa. Tulipata maombi kwamba tuchambue kigogo na vilevile tumbo lisiloshiba. Hayo yote tumeweka kwenye shajara. Na kutakia heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa kaka Okello Kevin.
Ni ya leo, ni ya leo. Biashara ya mitumba ni ya leo.
The ban on the sale of second-hand clothing, otherwise known in Kenya as mitumba, Is herewith lifted.
Mitumba nafikiri ile mtumba inavyokuja